Tuseme kama vile wosia ama kujuta kwa kile ambacho aliweza kukifanya babake na Diamond Platnumz, MZEE ABDUL. Tunafahamu Diamond anaitwa Nasibu Abdul, kwa hiyo hawezi kubadilisha hata kama wameweza kukoseana na babake. Lakini sasa kuna kauli ambazo zimeweza kutoka kwa MZEE ABDUL na kuzungumza kwa kile ambacho kinaendelea. Tunafahamu Zuchu pamoja na Diamond wameweza kufanikiwa kupata mtoto wa kike, lakini sasa stories zimekuwa ni nyingi sana, na kuna interview moja ambayo babake na Diamond Platnumz ameweza kuzungumza, lakini maneno aliyoweza kuzungumza mle ndani ndio ambayo yamewacha watu na hisia kubwa zaidi, likiwemo lile la kwamba Diamond hawezi kubadilisha jina la babake hata awe na pesa kiasi gani, kwa sababu mfumo unamtambua kama Nasibu Abdul. Lakini kuna mambo mengi zaidi ambayo ameweza kuyazungumza, nitakuachia hapo msikilize. Lakini hiyo video ya kwanza hapo ilikuwa ni clip tu ambayo inaenda kuzungumzia kile kitu ambacho kipo. So nikuombe sana subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Recap kwa ajili ya kupata update na taarifa nyingi zaidi. Hii ni Bongo Recap, na kuomba sana usubscribe. Trending interview kwa sasa hapa Bongo ni ile ambayo inamhusisha mzee wake na Diamond Platnumz, mzee Abduli, alivyoweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimetokea, kwa sababu nafahamu Zuchu ameweza kujifungua, lakini mastori yamekuwa ni mengi sana mtaani kwamba vipi babake na Diamond ataenda kumuona mjukuu wake au itakuwaje vipi, kwa sababu baba ni baba tu hata kama akosee vipi. Lakini sasa kauli ambazo zimetoka kwa babake na Diamond ndio zimewashutua watu wengi zaidi, huku akisema kwamba akipata nafasi ya kwenda kumuona basi atamuona, kwa sababu anajua hata akifika kule hawawezi kumfukuza kabisa. Mambo yamekuwa ni mengi sana na watu wengi wamejiuliza maswali mengi, kwa nini babake na Diamond Platnumz ameamua kuzungumza hivi na hakusema tu kwamba mimi nitaenda kumwangalia, lakini akazungumza kuhusiana na issue ya kufukuzwa, kwamba before hapo kulishawahi kutokea na scenario moja ambayo ilikuwa inamhusisha mzee wake na Diamond kwamba alishawahi kukanyaga nyumbani lakini aliweza kutimuliwa, na ndio maana sasa hivi amejihami na kusema kwamba yeye ataenda kumsalimia kama akiwa na afya nzuri, lakini ikitokea wakamfukuza basi hatolazimisha kuendelea kubakia hapo, moja kwa moja ataweza kuondoka. Sasa mtazamo wa watu umekuwa ni mkubwa zaidi na watu wameweza kutekwa na hisia kubwa zaidi, huku akisema kwamba hata kama amekosea lakini inabidi asamehewe tu kwa sababu baba ni baba tu. Na hii ilikuja mara baada ya babake na Diamond Platnumz kuweza kuandika na kusema kwamba yeye hatoweza kubadilika na yeye anakiri kwamba tayari alishakosea na njia pekee ya kuweza kuomba msamaha ni kuzungumza na Diamond na pia kuzungumza na mamake na Diamond waweze kumsamehe kwa hiki ambacho kinatokea, kwa sababu hata yeye pia anajutia kwa hili jambo. Lakini bado imekuwa ngoma ngumu sana kwa sababu ule uhusiano ambao ulikuwepo kati ya Diamond pamoja na baba yake haupo tena, na ndio maana aliamua kuzungumza na kusema wazi kwamba anaona aibu kwenda kumtazama mjukuu wake, licha ni miongoni mwa chanzo cha kuweza kupatikana huyu mjukuu wake, kwa sababu Diamond ndio aliyeweza kuzalishwa bila mzee Abduli Diamond asingetokea. Lakini sasa stories zimekuwa ni nyingi sana na nitakuachia video yake hapo, utaisikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Maneno ambayo ameweza kuyazungumza babake na Diamond Platnumz kidogo ni maneno ya husia mkali na anavuta picha kama siku mzee Diamond akatangulia mbele za haki itakuwaje huku nyuma, Diamond ataenda kumzika na vipi familia yake hawatoenda kuhusika na mazishi yoyote ama kuhusika na harakati zozote za mazishi ama itakuwaje? Na kwa nini Diamond hajawahi kuzungumza chochote kwamba kusema aweke wazi kuwa yeye pamoja na mzee wake wameweza kumalizana na wameweza kusamiana? Na pia Mama Dangote hajawahi kuzungumza kwamba tayari ameshaweza kusamiana moja kwa moja na shughuli iweze kuishia hapo. Lakini stories zimekuwa ni nyingi na watu hawataki kuelewa kabisa. Na kuachia video yake hapa isikilize, and then baada ya hapo niandikie kupitia comment section hapo hiki ambacho kinaendelea vipi. MZEE ABDUL anahitajika kusamehewa kwa sababu tayari ameshakiri makosa yake, ama Diamond Platnumz pamoja na Mama Dangote waendelee kubakia na msimamo ule ule, na vipi akienda kumwangalia mtoto atamfukuza au vipi? Niandikie maoni yako kupitia comment section hapo, utakuwa umetisha sana na pia utakuwa umeonyesha nguvu kubwa zaidi kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap, na kuomba sana tuweze kwenye chat kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. See you next time. Ciao.